Tusonge mbele. Tofauti kati ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua ilikuwa wazi Jumamosi, ikionekana bayana baada ya naibu Gachagua kukosa kufika katika uwanja wa JKIA kumlaki Rais William Ruto ambaye alikuwa anarejea nchini kutoka ziara nchini Marekani. Badala yake Gachagua alikuwa kaunti ya Uasin Gishu, ngome ya kisiasa ya Rais Ruto, ambako alijitokeza kwa meno ya juu dhidi ya njama ya kudhalilisha uongozi wake katika jimbo la Mlima Kenya. Na kama anavyoarifu Jeff Kirui, inaarifiwa kuwa kamati imebuniwa kuwapatanisha viongozi hao.
Kwa muda sasa tetesi zimekuwa zikichacha kila kukicha kuhusu kudorora kwa uhusiano kati ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Hali iliyochochewa zaidi baada ya naibu rais Rigathi Gachagua kukosa kumlaki Rais William Ruto nchini kwenye uwanja wa ndege wa JKIA kama ilivyo ada. Badala yake, Gachagua alikuwa amekita kambi kwenye ngome ya kisiasa ya Rais Ruto ya Uasin Gishu, kule alikomwaga mtama kuhusu mustakabali wa uhusiano kati yake na rais.
So the problem, Senator Mandago, is a few leaders from this region who have proximity to the president. Ndio wanakoroga siasa ya huko kwetu.
Kwa mujibu wa duru, kimya baina yao kimekita, kikiibua mgawanyiko baina ya viongozi wafuasi wao na kuibua mirengo, huku wandani wa Gachagua kutoka Mlima Kenya wakidai njama za kutia butu makali yake ya kisiasa mlimani.
Sisi tuliunga Rais Ruto mkono kwa hiari yetu na kwa kupenda, na tunaendelea kumuunga mkono. Tunaomba heshima kidogo, msijaribu kutupangia siasa ya Mlima Kenya na kutupangia uongozi wa Mlima Kenya. Nyinyi mpange siasa yenu na uongozi wenu,
Na unajua ndama ikikunywa maziwa lazima ikimbie kimbie. Tunataka tu kuomba Your Excellency, usijali, wacha hii vijana wamekunywa maziwa kimbie kimbie kidogo, lakini sisi wale tumekuwa vijana wazee kidogo, tutawaambia wasing'ate sing'enge, wakimbie tu ndani ya boma.
Hii siasa kidogo kidogo watu waache. Na Your Excellency, kalia kiti vizuri na proper, na uendeshe gari pale mbele, kalia steering na usaidie William Ruto tuende Ruto term 2.
Vijana huenda saa ingine wako na mbio kidogo, tulizeni mbio kwanza, tushikilie, tujenge taifa.
Hali ambayo inadokezwa kupata jicho la washikadau wa kisiasa na kuarifu kubuniwa kwa kamati ya uwiano inayojumuisha baraza la wazee wa jamii ya Kalenjin na Kikuyu. Ijumaa na Jumamosi, Rigathi Gachagua akiandamana na viongozi wa bonde la Ufa akiwemo mwakilishi wa kike wa kaunti ya Uasin Gishu Gladys Boss alikutana na baraza la wazee wa jamii ya Kikuyu.
na wote tumekubaliana kusonga mbele jamii yetu ya Wakikuyu iliyoko katika Uasin Gishu County, zote tukue ndani ya serikali nyuma ya Rais William Ruto na Rigathi Gachagua.
Hatuwezi kusema mambo yetu ambaye tumekosana kidogo kidogo kwa mikutano ya hadhara, na ni mambo machache, pengine ni makosa dogo dogo, tunaweza yatatua tukiwa pamoja.
Duru zinaarifu kuwa mipango ya upatanisho zinaongozwa na seneta maarufu kutoka mojawapo ya kaunti za Mlima Kenya ambaye ana uhusiano wa karibu na rais na pia naibu wake. Jeff Kirui, KTN News.